Cristiano Ronaldo hataongozana na timu yake ya Manchester United hii leo siku ya Ijumaa kuelekea katika taifa la Thailand mara baada ya kuongezewa likizo kutokana na masuala ya kifamilia. Klabu hiyo hii leo inaanza safari katika ziara yake rasmi kabla ya msimu. Ronaldo bado hajahudhuria mazoezi yoyote chini ya kocha mpya wa klabu hiyo Erik ten Hag, ambayo yameanza katika wiki iliyopita, na mkongwe huyu alitarajiwa kuonekana katika wiki hii, lakini aliomba likizo ya ziada. Bado haijajulikana likizo hiyo itakuwa ni ndefu kiasi gani, lakini pia hivi karibuni amekuwa akihusishwa sana na kile ambacho kinatajwa kuwa ni kama hana furaha ama haridhiki na uwepo wake katika klabu ya Manchester United, na yeye akiwa anatamani sana kujiunga na klabu nyingine ambayo itashiriki michuano ya UEFA Champions League katika msimu ambao utaanza hivi karibuni tu. Yote kwa yote ni katika kile ambacho kinaaminika kuwa anataka kuendelea kutunza rekodi zake katika upande wa UEFA Champions League. Majuzi tu kulisikika taarifa kuhusiana na Chelsea kwamba walikuwa wameonyesha nia ya kumtaka, lakini kocha wa Chelsea yeye akaonyesha kuwa hamuhitaji. Wakati huo mmiliki wa Chelsea akionyesha nia ya kutaka kunasa saini yake, lakini pia taarifa baadaye zikatoka kwamba huyo huyo mmiliki Todd Boehly akasema kuwa yeye ameamua kufuata mapendekezo ya kocha kutokana na programu ambayo inaendelea kwa sasa katika klabu hiyo ya muda mrefu ya kupata vijana ambao watakuja kutumikia klabu ya Chelsea. Sasa ni nini ambacho kitaendelea kwa upande wa Cristiano Ronaldo? Atakuja kujiunga na wenzake ama kuna taarifa mpya pia tutazipata, labda pengine ataamua kujiunga na klabu nyingine ambayo itakuwa imejitokeza ama itakuwaje? Pia tunaendelea kusubiri kuhusiana na hilo.